Awali ya yote nashukuru sana kwa wanahabari kunikimbilia katika jambo langu hili la utambulisho rasmi wa wimbo mpya Mkonga wa Tembo, ambao video yake nimeitambulisha leo kwa wanahabari na mashabiki ambao walikuja hapa. Wengi walifikiri labda kwamba tunazindua bendi au albamu. Hapana, tulikuwa tunazindua wimbo mmoja tu, Mkonga wa Tembo, katika mwendelezo wa kazi zangu ambazo nimezianza Januari, tangu Yatima Mzee, ikaja Mwanangu mwezi wa pili, ikaja Fenesi mwezi wa tatu, mwezi wa nne kwa Mpalange, mwezi wa tano Mtumbue, na sasa wimbo huu hapa ambao unaitwa Mkonga wa Tembo. Ule wimbo ambao nimeuingia nao Suluhu ya Ndoa hauna namba, uko katikati unaelea, ulikuja kwa ajili ya kukaribisha wimbo huu. Niseme tu kwamba nawashukuru sana wanahabari sana sana sana. Sina cha kuwalipa kiukweli, lakini naomba sana mnibebe tena kama mlivyokuwa mnatubeba huko nyuma tu dance. Nami nasema nitajitolea kwenu kwa lolote, niko tayari, nitumikieni, mnanihitaji, mna mabonanza yenu, mna maonyesho yote, basi mimi niko tayari, mkinialika nitakuja pasi kuwa na vikwazo vyovyote. Kurudisha shukrani zangu kwa waandishi wa habari. Huu ni mwanzo, kuna mambo makubwa nayapanga ambaye naamini kabisa uanzaji wangu mimi naamini na bendi zingine zitafanya ili kweli dansi lirudi pale linapotakiwa. Naamini ndani ya miaka miwili mitatu dansi litakuwa likamatiki hapa Tanzania. Vijana niliowalenga ili kwanza kupata nguvu ya jamii ili nijue kwamba mimi niko kote kote sasa nahitaji kuwa na watu kama kina Nandy, kina Zuchu, kina Ruby, hao nitafanya nao kazi, lakini vile vile kina Dulla Makabila, ndio watu ambao nakusudia kufanya nao kazi hizo za collab. Sitakuwa na watu wa dance kwa wakati huu, lakini baadaye baada ya kumaliza albamu hizi, albamu inayokuja nitafanya collab vile vile na watu wa dance, kwa sababu nataka kuleta ladha tofauti kama vile Bella anavyofanya na watu wengine. Sasa mimi nataka kumshusha, najua kabisa kwamba uwezo huo ninao na ninaamini sasa hivi ninakwenda, nataka kuwa juu ya Bella, niwe ninawafuata watu wale ambao wako juu zaidi katika nchi hii. Mimi nitawafuata watu wa Bongo Flava, na hata kama kuwalipa nitawalipa ili tuweze kupenyeza muziki wa dansi kule kwa watu wao, wajue kwamba dansi kweli ipo na dansi inapendwa na ndio muziki mtamu. Nimejipanga vizuri sana katika hilo. Nimejipanga vizuri na sasa hivi enda mtu akanidharau kuona kwamba kwa nini nikitoa wimbo wangu mpya na upeleka bure kwenye mitandao au kwenye nini, lakini sasa hivi nataka kuwatumia sana. Nataka kuitumia mitandao hiyo, radio online, TV online na TV zingine zote nitazitumia sana, kwa sababu najua wenzetu ndio walipopata mafanikio, na mimi nimeshaligundua hilo, nimeanza. Ukiangalia sasa hivi hata wimbo nilomuimba Mheshimiwa Magufuli ambao nauita Pole Mama Samia, ni wimbo ambao umekamata kuliko kwenye mtandao. Sasa hivi una watu 5,000 na lakini kuna bendi kubwa zingine zinaitwa bendi pendwa, nyimbo zao zina watu 500, 600. Hii ni dalili tosha kwamba vijana washaanza kunikimbilia. Ina maana siku nitakayoacha kuacha bure kazi zangu kwenye mitandao, nikichukua moja kwa moja nikipeleka kwenye YouTube yangu ya Special Bendi, naamini watu wengi watanikimbilia, na hapo ndipo nitaanza kukamata soko la dunia. Mimi mfano sasa hivi nina nyimbo 7 hizi mpya. Hata kupiga tunda au kilio cha yatima mtu aombe tu. Ndio maana juzi nimeenda kwenye Wafia Dance na ni Morogoro, nimepiga wimbo mpya Mwanangu ambao ulitoa mwezi wa pili, na nikapiga kwa Mpalange ambayo niliondoka na kijiji. Nikafunika vibaya sana. Kwa hiyo nyimbo mpya hata kama haijakamata kama kwa Mpalange, lakini lazima tuziforce watu wajue nyimbo za bendi yetu. Sio kuendelea kupiga tena nyimbo za miaka 21. Yaani nyimbo ile mtu akiniomba sasa hivi tunda, mimi nitaambia hela nyingi ili ashindwe niendelee kupiga nyimbo zangu mpya.